Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhik wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnayta ala nafsik. Allahumma salli salatan kamila وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم واستفتح الله بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumekutana tena kwenye hauli ya mwanachuoni mkubwa Sheikh al-Mashaikh Al-Sheikh Al-Allama Sheikh Suleiman bin Muhammad bin Suleiman bin Said Al-Alawi. Al-Alawi hii ni katika lakabu ya kabila lake, katika makabila kwa maarufu katika mji wa Muscat, Oman, ambapo ndio pahala walipotoka wazee wake katika mji unaitwa Yunqin. Bwana huyu alikuja babu yake hapa Sheikh Suleiman ambaye mzee baba yake Bwana Muhammad, alikuja naye Unguja na alikuja babu yake na baba yake Sheikh Suleiman. Bwana Muhammad huyu ndio aliyetasannan, aliyoingia ndani ya Usuni na tamadhhaba bi madhhabi al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu, akaingia ndani ya madhhabi ya Imam Shafi'i, baba yake Sheikh Suleiman al-Alawi. Kwa hivyo Sheikh Suleiman al-Alawi amezaliwa hali ya kuwa yeye ni Sunni Shafi'i kutoka kwa babake, ikazaliwa ni Sunni. Bwana huyu maneno aliyosema Al-Allama Al-Habib Sayyid Abdul Qadir Junaidi rahmatullah alayhim ajmain, amesema bwana huyu amezaliwa mwaka 1313 takriban, 1313 takriban, kaandika hivyo. Na bwana huyu alikuwa kakulia katika kusoma ilmu, alikuwa shekhe wake katika mashehe zake aliyotaja ni Al-Alim Al-Allama Sheikh Muhammad bin Khalfani Al-Ghailani rahmatullah alayhi, al-mulaqabu bil-Haji Suwaidi. Huyu ndio shekhe wake wa mwanzo, alisoma kwake kwa idhni, kwa amri kutoka kwa Sayyidina al-Imam Al-Habib Ahmad bin Abi Bakr bin Sumaid rahmatullah alayhi. Na bwana huyu Al-Haji Suwaid alikuwa shekhe mwenyewe anasema alifungana sana na baba yake tokea mwanzo huko, kabla yeye kusoma kwake, urafiki na kuwa naye pamoja na mapenzi naye, basi ikawa tena imezidi kushikamana yeye shekhe wake na babake, lakini kwenda kusoma kwenda kwa amri Al-Habib Ahmad bin Bakr bin Suwaid. Leo nitapita mapito ambayo sio lugha nyingi siku zote, kwa njia kutaka kufupisha fupisha kiharaka haraka. Na katika mashehe zake aliyotaja mwenyewe Sheikh Suleiman al-Alawi akamtaja Al-Alim Al-Allama Sheikh Muhsin bin Ali Al-Barwani rahmatullah alayhi. Huyu kamsomesha zote nataja, nasomesha kitu kadha kadha kadha, ndio nafupisha, lakini kubwa akampa idhni asomeshe pahala pake kutoka shekhe wake amesomesha, na shekhe wake aliposomesha ni msikiti huo msikiti Sheikh Muhsin bin Ali Al-Barwani.
Akamtaja shekhe wake mwingine Al-Alim Al-Allama Al-Sheikh Abu Bakar bin Sheikh Al-Imam Al-Muhaqqiq Al-Sheikh Abdullah bin Muhammad bin Salim Bakathiri Al-Kindi rahmatullah alayhi. Huyu katika shekhe wake alimtaja watatu, akamtaja na faida alizompa na wote hao wamemfundisha fani mbalimbali na kumpa na ijaza, lakini hupenda kutaja hizi ijaza alizopewa Sheikh Abubakar kumpa bwana. Sisi tuchukue japo hatujapewa ijaza, tuchukue tu tutumie, hata Mwenyezi Mungu aturahamu. Alimpa ijaza kumwambia sema bismillahir rahmanir rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, mara 100 kila siku. Kwa sababu gani? Lidafi al-madarati walijalbi al-khairat. Kisoma bismillahir rahmanir rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, unaondosha madhara yasikufikia, unajikinga kwa Mungu, na pia unajivutia khairati zikujie. Khairati ambazo tumezipa kipaumbele ni pesa. Na unaona haya ilmu na ilmu ndio kheri kubwa. Ilmu ilmu mwisho mwema, mtu atoe uwezo la kahidi kwenye Baitul Haram akamzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mungu ampe takwa, ndio katika kheri zenyewe. Kisha pesa zifuatie zinaingia kuna pesa zinatoka kweli. Halafu atampa ijaza nyingine ambayo anasema assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, mara 100 kila siku, biwiqayati alamin naz'i, biwiqayati alami naz'i wakati al-mamati, kwa ajili ya kuondosha machungu ya kutolewa roho siku ya kufa. Huwa unatamka kila siku assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh mara 100. Kisoma hiyo inakuwa ni kinga siku bila kutolewa roho na sahibu yetu huyu Azrail alayhi salam. Basi Mwenyezi Mungu atakufanyia takhfifu kwa salatu ala nabii hii, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Usigoze kupata kutoka ni assalamu tu basi, alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisha tena ukitaka kuleta vingine fanya nyingine mbali kufanya, lakini hii kwa hawasi zake hizi kulete hivi. Hii katika ijaza ya Sheikh Abubakar bin Sheikh Abdullah Al-Ghafiri kumpa Sheikh Suleiman Al-Alawi rahmatullah alayhi. Na akapewa ijaza nyingi sana na akizitumia kwa wingi sana, ijaza iliyokuwa ni Dalail Khairat, akisoma kila siku Dalail Khairat faslu moja tu wewe huwezi kusoma, na imepangwa kwa siku kila siku, Jumatatu hii, Jumanne hii, Jumatano mpaka siku hii ni wiki. Yeye kila siku Dalail Khairat, wadhifa wa Shadhili akiusoma kapewa ijaza, kapewa ijaza chungu mzima, kapewa fununu chungu mzima. Akamtaja na shekhe wake wanne Al-Alim Al-Allama Al-Sheikh Ahmad bin Muhammad Amlomri rahmatullahi alayhi. Huyu akamsomesha fununu mbalimbali, akampa na ijaza na akampa alompa. Na katika alompa Sheikh Abubakar Al-Ghafiri kampa asomeshe darasa, na katika alompa hivi ni kusomesha pale pake ni Sheikh wa kwanza ni Sheikh Muhammad bin Khalfani Al-Ghailani Al-Hizwi, kampa hivi asomeshe pale pake. Na Sheikh Muhsin bin Ali Barwani kampa, anasema kanjalia mimi kuweka mahala pake kusomesha hapa. Na pia Sheikh Abubakar Al-Bakathiri akampa hivi asomeshe kwenye madrasa ya Bakathiri, asomeshe lugha, sarfa, balagha, hizi ndizo zilikuwa fani zake. Al-Habib Al-Bukhari anasema bwana huyu alikuwa yuko na mustawa wa hali ya juu katika nahwu, katika hii lugha ya Kiarabia wa alati ya nahwu, sarfa, balagha, mantiki. Hii ilikuwa ndio bahari yake, kama chakula kule, kama kula pudding vile, nyepesi na tabu kwake. Na dalili hayo Al-Habib Al-Alim Al-Allama Al-Habib Ali Badawi ibn Habib Ahmad Badawi Jamal al-Layl rahmatullah alayhi, alipokuwa kwa Unguja alitunga kitabu cha Masail Dhawi al-Arham Ballat al-Awam au Bullat al-Awam. Kitabu hichi alipokitunga akakitoa kumpa Sheikh Suleiman Al-Alawi, kumwonyesha mimi nimetunga kitabu hichi. Sheikh Suleiman Al-Alawi rahmatullah alayhi akamwambia basi wasomeshe wanafunzi, na habari kama Nimepokea kwa ustadi mmoja tu Sheikh Uwais katika wanafunzi wa al-alim al-allama Sheikh Khamis bin Ali al-Harithi, alikuwa Mtoni na madrasa yake kule Mtoni inaitwa Al-Ihya, ana madrasa yake Kigamboni inaitwa Al-Ihya, ana madrasa yake Kilwa Kisiwani huko ndio kwa leo tunakwenda inaitwa Ihya. Basi tulipokwenda kwa Kilwa, huyu Sheikh Mzee akamwambia maneno niliyopokea kwa Sheikh wangu, yani Sheikh huyu Khamis Al-Harithi rahmatullah alayhi, anasema Sheikh Suleimani alikuwa na mustawa wa hali ya juu ya elimu katika lugha ya Kiarabu. Anasema alipomwambia Habib Ali Badawi kitabu hichi awasomesha wanafunzi kama kinasomeshwa hapa ndani Msingofi. Basi wakati anasomesha anakwenda nazo zile ibara ni lazima mashairi. Na Sheikh akimwambia Habib Ali, hapo uzuri fanya hivi. Anasema Sheikh kwanza, hapo uzuri nifanya hivi, hapo uzuri nifanya hivi. Yote kuonesha namna kile kipaji chake kilivyokuwa kiko juu Sheikh Suleiman Al-Alawi, mpaka wamesikika sada, yani maalawiyin walikupunguja, nasema huyu bwana anatupita sisi, akili yake ni kali, hifadhi yake ni kali. Watu wanashindana walikuwa sio sasa hivi tunashindana kwa fahari, nani ana chombo kizuri, nani kuzuri, watoto gani wazuri kwake anaelekeza kuzuri, watoto gani, nani watoto wake anaelekeza uzuri, nani anawapa kipaumbele watoto watakalo liwe tu awape. Sivyo ilikuwa kwa nyuma. Kwa nyuma tunashindana kusoma tu. Sasa sada hapa ilikuwa wamemwona Sheikh Suleiman Al-Alawi mtu yuko juu kabisa kielimu, namna anavyopelekana mbio watu wanasema huyu bwana Mwenyezi Mungu kampa, ana hifadhi kali, bongo lake kali, lakini pamoja na yote alikuwa kana mutawadhian, alikuwa anajishusha, ana tawadhu za hali ya juu, hasa hasa kwa masharifu, hasa hasa kwa masharifu. Bwana huyu akiwaheshimu sana, alikuwa na elimu asiyekuwa na elimu, akiwaheshimu, akiwa ana tawadhu ya hali ya juu akiwa mbele yao. Na Al-Habib Abdul Qadir bin Nabi rahmatullah alayhi anasema akiwa mbele ya shekhe wake na katika mashehe zake pia Al-Habib Umar bin Abubakar bin Smith, pia katika mashehe zake tena akasema Al-Habib Abdul Qadir bin Nabi ndio kachukua elimu nyingi kwa Sayyidina Imam Al-Muhaqqiq, yeye mwenyewe akasema al-alim al-allama al-muhaqqiq. Mtu mpaka kiatu al-muhaqqiq sema sana kwenye mitandao sisi shekhe yuko pale darasa yake anamuita al-imam al-muhaqqiq al-usuli. Sasa anachezea dini bwana, anachezea elimu. Al-muhaqqiq kuna fira, mbona mashehe zake wote Sheikh Suleiman hakuna mmoja al-muhaqqiq, kawaita wawili tu, Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Smith na al-Sheikh Al-Allama Sheikh Abdullah bin Muhammad Bakafir, هذا المحقق. Mwenye kuhakiki mambo hasemi kitu ila kahakika alihakikisha, ndio analisema sawa sawa kwa elimu zake alizokuwa nazo. Sawa, tuseme sana al-muhaqqiq al-usuli, basi anifurahisha tu, wanifurahisha na kuidhalilisha elimu. Mtu hana sifa mtu al-muhaqqiq mtu al-usuli, haramu ya mambo mengine wanafanya katika Uislamu kwenye mitandao kwa tuona. Ala kuli hal, hawa ndio mashehe zake hawa waliowataja. Hawa wamechukua mabwana wakubwa kwa Shekhe wal Habib Ahmad bin Bakr Bisbit na Al-Habib na Sheikh Abdullah Bagafi, na hawa wamechukua mabwana juu, akipeleka sana elimu yake mpaka juu. Hii ilikuwa ni ijaza anawapa ndugu wawili Al-Habib Abdullah bin Ahmad bin Abdullah Al-Haddad na Al-Habib Al-Sayyid Hadi bin Muhammad Al-Haddari na Al-Habib Al-Allama Sayyid Umar bin Abdullah bin Sheikh Bakr bin Salim rahmatullah alayhi. Akawapa kutoa ijaza baada ya kuwa wamemng'ang'ania kweli kweli, tunataka ijaza, tunataka ijaza, akakataa kata kata mpaka mwisho akaja akaitoa hiyo ijaza aliyoiandika. Inatosha, hajafanya kutunga kitabu aina yote. Mtu yote mwenye elimu yake akiona ijaza atajua huyu baba ni mtu mkubwa, yeye ni mashine kubwa, sio mashine ya zajulikana, ni mashine kuu kabisa. Katoa ijaza na mambo mengi kaeleza kujua kile kima chake cha elimu Sheikh Suleiman Al-Alawi. Bwana huyu katoa wanafunzi wengi, na katika dalili Katoa wanafunzi wengi, katoa wanafunzi. Aliyekuwa mufti hapa wa Zanzibar wa kwanza ni mwanafunzi wake, na huyu mufti sasa hivi huyu kasomeshwa na mwanafunzi wake ambaye ni mzee wetu Said Ali Ibn. Mufti wa Mali kasomeshwa na Sheikh Suleiman Al-Alawi. Mufti aliyekuwa wa Komoro Sheikh Tahir rahmatullah alayhi, huyu pia tumemwona ni katika wanafunzi wa Sheikh Suleiman Al-Alawi hapa kwa msikiti wetu, na wengi wanafunzi wake wakubwa wengi hapa ni kwako Sheikh Shabani bin Zaharani bin Ahmed, huyu mimi nimesoma kwake alhamdulillah, akisomesha hapa msikiti wetu, mwanachuoni mkubwa hodari kwa lugha. Anasema akasoma elimu ile Dahalani sherehe ya Matni Jurumia mara 15 kule Kazole, mara 15 anayejua matni hii sherehe ya Jurumia inaitwa Dahalani, kailimu ya Said Ahmad bin Zaid Dahalani rahmatullah, kailimu mara 15 irabu ile kina hiyo nafasi gani? Mmoja katika wanafunzi wake anasema Sheikh Suleiman Al-Alawi kaisoma Al-Mutammimatul Ajurumia mara 60. Mutammima al-Ajurumia kaisoma mara 60. Nenda nyumbani kwa kitabu hichi Mutammima al-Ajurumia, utizame ukione Sheikh Suleiman kasoma kwa Sheikh mara 60. Leo risala tujamia mara moja mtu amalizi amechoka kusoma, hataki tena kusoma. Risala tujamia kitabu chepesi ni kurasa sita kuhesabika. Sheikh Suleiman Al-Alawi katoa wanafunzi wengi. Yule wa Mtwara mtaja Al-Allama Sheikh Muhammad Sheikh Hamis bin Ali Al-Harithi, Sheikh Abdullah bin Ayub wa Tanga, wakwe zangu ni shekhe wake, shekhe wao wamesikia anasema mimi na elimu nyingi mimi hata baba Stefan anajua wote hawa wanataja bwana. Daktari hapa Sheikh Ahmed Khatib anajua yeye ni katika wanafunzi pia Sheikh Suleiman Al-Alawi. Huyu ni daktari na ana shahada nyingi, ni mwanachuoni kamili huyu katika wanafunzi wa Sheikh Suleiman Al-Alawi. Umefahamu? Na katika wanafunzi wake Al-Allama Sheikh Muhammad Adinani alikuwa imamu wa msikiti Badawi, sasa hivi inaitwa Masjid Rogo, na mshabomolewa na jengo lingine, sio kwa jina gani. Mwanafunzi wake ni mwanachuoni mkubwa, fakihi, ana wanafunzi wengi, hao wanatosha tu wakubwa kubwa wachilia mbali. Yeye ndio ilikuwa taa kubwa baada ya kuondoka mabwana wakubwa hapo Unguja ikivuma mpaka ilipofika mwaka 1964 baada ya mapinduzi, akaona wengi katika marafiki zake, katika wanafunzi wake, mpaka Al-Qutb wa Habib Umar bin Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumait wameondoka, akaingiwa na unyonge. Sasa mimi nakaa nafanya nini tena? Baadaye akaondoka akaenda zake Tanzania kwenda Uganda, akampata Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddadi rahmatullah alayhi, akaenda kule akampokea, akamwambia mimi bwana nimeondoka Unguja, nimekuja zangu hapa nishahama, siwezi kukaa Unguja. Akaratibu mambo Al-Habib Ahmad Shuhuri rahmatullah alayhi ili aanze kazi ya kusomesha. Ikawa imetimu siku ambayo atie tawqii, atie sahihi, aanze kazi ya kusomesha. Al-Habib Ahmad Mashhur alilala usingizi wa kailula. Usingizi wa kailula ni ule baada ya jua kuchomoza na kupanda kiasi cha kimo cha mkuki, yaani kiasi cha mkuki dakika 16 mpaka kabla zawali. Usingizi ule ukilala inaitwa kailula. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam asema aqilu fa inna shayatina la taqilu, laleni usingizi huu wa kailula. Mashaitani hawalali kwa sababu wanakwenda sokoni kwa biashara, ndipo talala, hawezi kulala. Kama cha Mungu ulipokuwa unataka kukumbuka kukurudisha Mwenyezi Mungu usiku hawezi kulala, anainuka kwenye ibada kusali, kutuachia sisi na kuroma. Umefahamu eh? Hii ndio hali zilivyo. Huyu bwana Al-Habib akamwota Al-Habib Umar bin Sumait, Al-Habib Ahmad Shuri akamwota Al-Habib Ahmad, Al-Habib Umar bin Bakr bin Sumait akamwambia mwambie Sheikh Suleiman arudi Unguja akae mahali pangu, au kasema Habib Abdul Junaidi, au kamwambia naibi, au awe naibu wangu. Alipoamka Al-Habib Ahmad Shuri kwenye usingizi, akamwambia Sheikh Suleiman, naona nimeota ndoto Al-Habib Omar anakuambia kanipa habari kubwa kwamba urudi Unguja ushike mahala pake au uwe naibu yake. Ikawa hana namna, Sheikh Suleiman Al-Alawi arudi Unguja. Akarudi Unguja hapa akafanya kazi kubwa sana, kuwatoa wanafunzi wengi sana, na katika kazi zake alizokuwa nazo pamoja ni bahari ya ulum.
Alhabib Abdulkadir Junaid anasema huyu alikuwa na maarifa tama katika ansabu wal qabail, katika nasabu za makabila ya Kiarabu, hodari sana, anazijua nasabu za watu vizuri sana, anajua makabila ya watu vizuri sana. Hii ni fani mbali peke yake, haitaki kubarangana mtu akatia vitu vya kupenyeza penyeza kwa kichwa chake, na ndio watu wanaofanya hivyo, kupenyeza vitu kwa nasabu ile anachukua mara katika kitu chake ndani anatia tarehe zake. Unaona Alhabib Abdulkadir Junaid akasema takdiran, na hii wengine kuna watu wanampa tu wampa kwa kweli ya takdiri, kwa nini takdiri? Tarehe ndio kila mtu akadhibiti. Na haya mimi nasema yote haya, haya yote inamkuta kwa sikio kichwa changu, kwa sababu ni hatari mkumzungumza kama huyo, alafu kati ya vitu vyangu ambapo havimhusu yeye. Kama nampamba na anastahili kupambika na mimi nasema sipata kupatia, lakini kama anafanya vitu havipo, alafu najua tutakuwa nafanya uzushi. Kwa hivyo Sheikh Suleiman Al-Alawi bwana huyu katumika sana tiba, kawagomboa watu wengi wagonjwa katika tiba, kawasaidia wengi, kawafundisha wengi tiba. Alipoondoka akawa kawacha watu wanajua kufanya tiba wengi, lakini walikuwa mashuhuri baada ya kutokea alikuwa ni mzee wetu Said Ali Kulateni. Watu wakamzunguka yeye baada ya kuondoka Sheikh. Na katika wanafunzi wake mzee wetu Alhabib Said Abubakar Shibli, Said Ali Kulateni, hawa walikuwa naye Sheikh Suleiman, hawamwachi na mpaka siku alioshikwa na maradhi, hawa watu wawili masharifu hao wawili hao ndio walikuwa naye Dar es Salaam wakimuuguza pamoja na usharifu wao, na kwa sababu ya mapenzi yake kuwapenda masharifu na kuwa na tawadhu na masharifu, basi Mwenyezi Mungu kamwekea masharifu ndio waliomhudumikia katika ugonjwa wake. Angalia mambo ya Mungu, mapenzi ya Mwenyezi Mungu kamuonyesha hapa duniani kwamba wewe hawa ndio watakaokutumikia wewe. Na wazee wetu na usharifu wao na umaarufu wao waliokuwa nao, pamoja na kwamba wao hawajamfikia Sheikh Suleimani katika elimu, lakini nao wamesoma, lakini wakakubali kumtumikia Sheikh Suleimani kama watu wengine wanawatumikia mabwana zao wengine katika elimu, au mtu kumtumikia mzee wake, wakamtumikia Dar es Salaam wewe mpaka kaja naye hakuja, wakamtumikia mpaka akaja akafariki yuko kwao, wakamsimamia yote mwako Said Abdul Shibli na Said Ali Kulateni. Tena kuja kusikia watu wengine, Sheikh Suleimani kafa makajani kwangu, Sheikh Suleimani sijui kafa sijui kitu gani, watu kusema maneno ya maajabu maajabu, na watu wanajua tarehe. Ala kuli hal, bwana huyu baada ya kutaja kisa hichi, huyu namna alivyokuwa mpenzi wa masharifu na anawapenda kweli hasa masharifu. Kuna wakati alikuwa anakwenda zake Kenya. Sasa nafikiri alikuwa na mawasiliano yeye baina yake yeye na Alhabib Al-Allama Sharif Said Abdurrahman Khitami bin Alhabib Ahmad Badawi Jabal Layl. Lakini sasa ikawa Said Abdurrahman Khitami hajui Sheikh Suleiman anaingia lini kule Mombasa. Ikawa sasa wanahangaika, Sheikh anataka kuja lini, anaingia wapi, nani anakuja kumpokea? Alhabib Qutb al-Irshad wa Ghawth al-Bilad wal-Ibad Alhabib Billah ibn Ali al-Haddad katoka kutoka huko Hadramaut, kaja zake mpaka Alhabib Ahmad Mashhur bin Al-Haddad. Sikilizeni vizuri huku mpaka mnatakia chafe pigana mpaka ukunje tena mtaenda kumalizia. Akaja mpaka Mombasa kwa Alhabib Mashhur, akamwambia nenda akampokee Sheikh Suleiman al-Alawi, nenda akampokee Sheikh Suleiman al-Alawi. Alhabib Ahmad Mashhuri ni mtu mkubwa. Alipotoka Hadramaut kuja Kenya, Alhabib Saleh bin Ali Jamalilai rahmatullah alayhi kamtuma mwanawe Alhabib Ahmad Badawi, mwanachuoni mkubwa, ana umri wa kumzaa Alhabib Ahmad Mashhur. Mwambia nenda bandarini pale jeti kampokee Alhabib Ahmad Mashhur bin Haddad, na wewe kama miaka 17. Katoka na tufu na wanafunzi wake kwenda kumpokea kwa jefe. Wanamsubiri mgeni ataka kuja na kumchukulia mtoto pia. Vipi mwana huyu kaenda kumpokea kijana mdogo mlevi? Watu hawajui yaliyoko baina ya Habib Saleh na yule bwana na wazee wa huko juu Hadramaut. Sasa tazama, huyu alopokelewa kwa mapokezi hayo kwa amri ya Habib Saleh kwamba mwanae Habib Ahmad Badawi akampokea Habib Mashhur bin Haddad bandari yetu kule Lamu.
Yeye sasa katumwa na Qutb Irshadi, nenda kampokee Sheikh Suleiman Al-Alawi, akashukia sijui Kilindini huko Mombasa. Kenda akifika Sheikh Suleiman anashuka anakuta Alhaji Mashuhuri bin Al-Haddad kamsimamia mbele yake. Ashtuka, kama vipi bwana, vipi mkwaje? Imekuwaje mabwana, mbona tunafanyia mambo haya? Mimi sijapata taarifa kama nakuja, lakini kuonesha namna taalluq alikuwa nayo na rabtuhu kule kujifunza kwake na Alawiyina, huyu Sheikh Suleiman Al-Alawi. Alhabib Qutb Irshadi huko katoka kaja kutoa amri pale kwamba katika wajukuu zake Ahmad Mashuhuri bin Al-Haddad, na yote kwamba anasema huyu kajifunga na sisi, anasoma mambo yetu, akisomesha sana vitabu vya Imam Haddad, anastahilinia risalatu maana da'watu tama, vitabu vya Imam Haddad akisomesha Sheikh Suleiman Al-Alawi. Na katika mtu aliyotumika sana sana sana, Mwenyezi Mungu anatuambia na Qur'ani, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin. Basi ni kama huyu bwana huyu kapigania jihadi hali ya juu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akaonyesha njia zake na akawa katika muhsinin, jaalana Allahu minhum, akajalia katika huyu bwana alikuwa ni mtu mkubwa, akisomesha darasa wakati mwingi, akisomesha darasa kuliko wakati ambao yeye ule kukaa na kupumzika na kukaa na watu wake nyumbani. Wakati mwingi akisomesha darasa, alikuwa na darasa usiku wa manane hapa akisomesha darasa, na akasema kwa hasa akisomesha Al-Allama Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi rahmatullah alayhi, msomesha kwa siku, na katoa wanafunzi wengi sana katika kazi yake. Na huyu bwana kwa nini asipate elimu? Alikuwa anatoka Kazole kule kwa miguu kuja kusoma mjini kila siku, na muda mrefu ilikuwa kazi, sio labda akasoma mwaka mmoja au miezi 6 au miaka miwili, kipindi kirefu anatoka Kazole kuja mjini maili 12. Sasa hivi tunatumia kilomita maili 12. Nenda kaingia kwenye mtandao maili 12 utaanza kupata kilomita ngapi? Kila siku anatoka kule kuja kusoma mjini. Kwani sipate elimu? Akawa mcha Mungu wa hali ya juu na mwepesi wa kurudi kwa Mungu. Safari moja katika wanafunzi walikuja kutoka bara ambao walikuwa wanaelewa na mzee hapa Sidaji Bulateni, mmoja alimwambia imefunguliwa hii Muslim Academy, akasema na mimi nataka kujiunga kwa Muslim Academy. Baba mazuri, mwambie shekhe, lakini yeye alikuwa akakabidhiwa na shekhe anamsomesha, na yeye alikuwa anakwenda kinyumbani kufanya kazi ili apate tonge yake. Akaenda kwa shekhe, mwambie bwana, hii mahali imefunguliwa Muslim Academy na mimi nataka kujiunga. Shekhe amemwambia uzuri, kula yako utaipata wapi? Na wewe asubuhi unatangaza kwenda nyumbani. Akamwambia Mungu yupo. Alipomwambia Mungu yupo, shekhe akasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa ile kauli yake kumwambia riziki yako utaipata wapi, yule akamjibu Mungu yupo. Si kama kakusudia shekhe kwamba nini, lakini anajua kwamba ana darasa akienda kule madrasa itakuwaje, ile sababu itakuwa imekosekana, lakini ajibu Mungu yupo. Akarudi nyuma, shekhe akasema astaghfirullah. Imemwasibu na watu shekhe arudi nyuma, sema astaghfirullah, astaghfirullah kwa kweli kumbe. Huu ni mfano sisi ikosea jambo ulete astaghfirullah. Huu ni mfano sio kwa sababu ndio bwana. Tukisikia Mungu sisi tuige kosa dogo sema astaghfirullah, astaghfirullah. Hiyo astaghfirullah ndio mdomoni mwetu. La ilaha illallah ndio mdomoni mwetu kila wakati. Sio matusi wala kutukanana wala kutoa maneno sio maana. Astaghfirullah iko mdomoni mwako na la ilaha illallah iko mdomoni mwako na salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam iko mdomoni mwako. Hivi vitu hivyo ndio vitamfanya mtu aipate hiyo kauli la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Huyu ndio Sheikh Suleiman Al-Alawi, na leo nataka kufupisha, na mimi nazungumza sana mpaka sikia kama mtu mmoja kazungumza huko Makunduchi huko. Sasa jamaa msikiza mwisho jamaa ya Fatiha. Kama ilivyo sasa mimi naogopa sasa ndio Fatiha mimi. Umefahamu? Sasa umefahamu?
Akaisha tukusikiliza. Akaisha tukusikiliza.
Mpaka shaka.
Hiyo ndo habari hiyo. Akaisha.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atupe baraka zake, atupe baraka za mashehe zake, atupe baraka za wanafunzi wake. Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu kwa baraka zake na mashehe zake mpaka kwenda juu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na wagonjwa wote Mwenyezi Mungu awape shifa, wako vitandani, wengine wako na safari, na wagonjwa wote Waislamu na wagonjwa walikuwa mahabusi huko Palestine, Mwenyezi Mungu awape shifa, awahifadhi wa Palestine, Mwenyezi Mungu awagomboe, Mwenyezi Mungu awadhalilishe Mayahudi, Mwenyezi Mungu atupe riziki za halali, atufungulie milango ya ilmu, atupe akili na fahamu na nyoyo za kuhifadhi, atupe takwa na ikhlas, atupe kufanya amali njema, atuepushe na kufanya vitendo vibaya na kuleta maneno mabaya. Sisi na wazee wetu na watoto wetu na wake zetu na kila aliye wetu wa jamii muslimin min mashariki al-ardi ila magharibiha. Na kubwa zaidi, Mwenyezi Mungu awabarikie wote waliotabaruku na shughuli, awabarikie wote walioandikia, na tubariki sote tuliacha shughuli zetu na shughuli zetu, lakini kwa maksudi tumekuja hapa toka alasiri, tumeswali hapa, tumesoma khitma, tumesikiliza kasida, tumehitimishwa. Sasa hivi tunazungumza, sote tumetulizana, hakuna anakuta hivi anza kwa zangu. Basi Mwenyezi Mungu atupe utulivu mpaka katika ibada zetu tuna utulivu kama huo, katika kusikia raha tukifanya ibada, na Mwenyezi Mungu aturuzuku mwisho mwema, atupe umri mrefu, lakini fi taati llahi wa rasuli wa fi khairi wa afya wa salahi al-akhira. Wa ila hadrati nabii sallallahu Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Kiram al-Fatiha. Wal asr.